Mchoro Online TV, tujifunze na tuelimike pamoja insha Allah.
Man ahana khamsatan khasira khamsa, kwamba yoyote ambaye atakayepuuza mambo matano atapata hasara ya mambo matano. Akasema man ahana man istakhaffa bil ulamai khasira dina, yoyote ambaye atakayekuwa amewapuuza wanachuoni, amewapuuza mashehe wake, maimamu wake, viongozi wake wa dini kiujumla, akawa amewapuuza, khasira dina, mtu huyu atapata hasara ya dini yake. Atajikuta katika dini yumo, lakini kimsingi kumbe hayumo. Atajiona kwamba anafanya majambo ya dini, pengine anafanya ibada, lakini kwa bahati mbaya, kwa kuwa hajui na matokeo yake, hataki kuwauliza wale viongozi wake wa dini, kwa sababu tayari ameshawapuuza, kumbe anakwenda kufanya vitu tofauti. Kwa hiyo man istakhaffa bil ulamai khasira dina, kumbuka hilo na ulizingatie kwamba yoyote atakayewapuuza viongozi wake wa dini, huyu atapata hasara ya dini yake. Kwa hiyo kuanzia sasa na unatakiwa na kuendelea, unatakiwa ujitahidi kuweza kuwa karibu na viongozi wako wa dini, lakini kujitahidi kuwa karibu na mashehe wako, uwaulize maimamu wako, mimi nafanya ibada moja mbili tatu sijui. Kuuliza, ukiuliza watakuwa na kujibu, ukiwa hujui watakwenda kukufundisha, mambo yako yatakuwa yanakwenda vizuri. Kwa hiyo man istakhaffa bil ulama khasira dina. Lakini pia jambo la pili ambalo walisema kuwa man istakhaffa bil umarai khasira dunya, yoyote pia atakayewapuuza viongozi wake wa kidunia, kama katika nchi zetu hizi ambazo ni nchi tunaisha za kidaula, ambayo kuna uongozi ndani yake upo, wewe utakapokuwa unawadharau hao, watakapokuambia usifanye hiki kwa ujeuri na ufedhuli, ukasema mimi nafanya, kitakachoendelea ni hasara dunia, utakwenda kupata hasara ya dunia yako. Utakapoambiwa kwamba serikali yako imekwambia kwamba fanya moja, fanya mbili, fanya tatu, wewe ukaona kwamba mimi nitaikingia kifua, serikali haikingiwi kifua, ukasema mimi nakoja nikingie kifua, nitafanya tofauti walivyoelekeza, fahamu ya kwamba hasara dunia, utakwenda kupata hasara katika dunia yako, utakwenda kuvunjika miguu, utakwenda kupasuka, utakwenda kutia adha katika familia yako ambayo yenyewe inakuhitaji. Kwa hiyo tujitahidi kuwa watulivu katika nchi yetu, tujitahidi kupata miongozo ambayo tunayopewa na viongozi wetu wa kiserikali, kwamba wanataka kitu gani, kinatakiwa kifanye kitu gani kwa maslahi mapana yako binafsi, maslahi mapana ya jamii kiujumla, maslahi mapana ya familia yako. Achana na mihemko, achana.